Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Mimi naitwa Daniel na leo katika Holiness TV tutakuwa tuna kipindi cha Kipawa Changu ambaye tunaenda kufanya naye leo ni mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Brayson na nipo naye hapa. Brayson, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, Bwana asifiwe. Amina, Bwana asifiwe.
Amen, amen. Karibu sana Holiness TV.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana. Labda waambie Watanzania au ulimwengu ambao unakutazama sasa hivi kupitia Holiness TV, Brayson ni nani hasa?
Kwa majina yangu naitwa Brayson Augustino, ni mtumishi wa Mungu nahubiri katika nyimbo.
Okay.
Ndio.
Na huduma yako hasa ni huduma gani?
Huduma yangu ni ya uimbaji. Ndio, ni ya uimbaji wa nyimbo za Injili.
Okay. Okay, kwanza nafurahi sana kukutana na mwimbaji mkubwa kama Brayson. Mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi?
Amina, ndio. Mpaka sasa hivi nina album mbili. Album ya kwanza inaenda kwa jina la Mvua ya Baraka. Album ya pili inaenda kwa jina la Yesu Ndiye Maji. Ni audio, ndio niko kwenye harakati za kufanyia video.
Okay.
Ndio.
Albamu zote mbili tayari zimeshakamilika?
Ya album niseme zimekamilika, lakini hii ya pili imekamilika audio, bado video.
Bado video.
Ndio kabisa.
Lakini albamu ya kwanza ulishatoa video. Okay. Albamu ya kwanza umesema inaitwa Mvua ya Baraka.
Ndio.
Ilikuwa na nyimbo ngapi?
Ilikuwa na nyimbo 8.
8.
Yeah.
Na unakumbuka labda majina ya nyimbo ambazo zipo kwenye albamu yako?
Yeah, nakumbuka. Kuna Mvua ya Baraka, kuna Jenga Ndani Yangu, kulikuwa na Imoda, kulikuwa Nishike Mkono, kulikuwa na Yesu, Yesu ni Moto, kulikuwa na Amenifanya Mbegu, Ameshikilia Dunia, Nimekuja na Tabasamu.
Okay.
Ndio.
Pia na tabasamu.
Ndio.
Na unatabasamu kweli.
Kabisa.
Okay, sawa. Sasa napenda kufahamu Kwa nini uliita Mvua ya Baraka?
Ndio. Unajua ukiimba kitu lazima uimbe na, yani uimbe na jinsi the way ulivyo wewe mwenyewe. Ni kweli nilipotoka hadi hapa nilipofikia nikaamua kusema Mvua ya Baraka imenipata. Kulikuwa na maana, yani nina historia ndefu kiukweli kwenye huduma. Nina historia ndefu kutoka nilipoanza hadi nilipofika. Kwa hapo nilipofika nikasema Mvua ya Baraka imenipata. Yeah, yeah, ni kweli.
Okay. Kuna ambao hawajasikia nyimbo hiyo mpaka sasa hivi na wangependa kuisikia.
Ndio. Ndio.
Labda tupatie kionjo kidogo kwamba Mvua ya Baraka ilikuwa ipo inafananaje?
Okay. Mvua ya baraka imenipata, imenipata, imenipata. Mvua ya baraka imenipata, imenipata, imenipata.
Imenipata.
Ni wakati wa kukuinua, ni wakati wa kukusifu Baba, ni wakati wa kukuinua, ni wakati wa kukusifu Baba.
Wow. Safi sana.
Asante sana.
Mvua ya baraka imenipata.
Imenipata. Yeah.
Na mimi pia Mvua ya Baraka imenipata. Na albamu ya pili umesema inaitwa?
Albamu ya pili inaitwa Yesu Ndiye Maji.
Sawa.
Ndio.
Na kionjo cha Yesu Ndiye Maji.
Yesu ndiye maji, maji tena ya uzima. Bwana ndiye maji, maji tena ya uzima. Oh. Yesu ndiye maji, maji tena ya uzima. Bwana ndiye maji, maji tena ya uzima. Mwanamke Msamaria kajongea kisimani, Yesu kaja kaja kamuomba maji.
Wow. Safi sana. Mungu ameweka kitu kikubwa sana ndani yako. Katika nyimbo zako zote hizi, kuna wimbo ambao mimi huwa unanibariki sana.
Ndio.
Unaitwa Nifundishe.
Ndio.
Nifundishe upo kwenye albamu gani?
Nifundishe au kwenye albamu yoyote. Ile ni single.
Okay. Albamu yake labda inakuja.
Ndio, albamu yake inakuja.
Nifundishe, nimeona kwamba ni Ni nyimbo ambayo inabariki sana watu wengi na watu wengi wamejikuta wakiupenda sana na kukufahamu pia kupitia hiyo.
Ni kweli. Yeah. Ni kweli.
Nini ambacho kilitokea mpaka ukapata idea ya Nifundishe?
Niseme kuna mambo ambayo unajua kwenye maisha kuna vitu ambavyo utajifunza kwa watu, lakini kuna mambo ambayo utatamani kujifunza kwa Mungu. Umeona? Ni rahisi sana wewe ukanifundisha mambo yako, lakini je, haya ya Mungu je, nitawezaje kujifunza? Umeona? Na ndio maana unaweza ukapita makanisa mengi, kila mhubiri ana neno lake, kila mhubiri ana kitu chake anafundisha. Kwa unakuta huyu utaelewa hivi, lakini huyu atakuja kushusha, utaelewa kwa upande mwingine. Umeona? Kwa nikakaa chini nikamwambia Mungu, nifundishe kusimama na neno lako, nifundishe kuisema kweli yako, nifundishe namna kama hiyo.
Hiyo naomba tutaimba baadaye. Huo wimbo.
Sawa.
Katika nyimbo zako zote ni wimbo gani ambao wewe mwenyewe hata ukiusikiliza unasema wow, Mungu alisema na mimi hapa niandike hiki, na wewe mwenyewe unakubariki sana?
Yeah. Niseme ni zote tu zinanibariki, ya, niseme zote, lakini nyimbo ambazo niseme nazopenda kuimba naguswa nazo, nikiimba watu wanahudumiwa kupitia hizo nyimbo ni zote pia, lakini kuna nyimbo ambazo zimezoeleka ndo hizo zimepitia mimi kujulikana. Kuna hiyo Mvua ya Baraka nimeimba sana, lakini albamu hii ya pili kuna Mvua ya Baraka albamu ya kwanza, na pia kuna ule wimbo naimba jenga ndani yangu Bwana, jenga ndani yangu Bwana. Huo kuna albamu ya pili, kuna hatufunika mbawani mwake kila wakati kila muda, atufunika mbawani mwake. Kama huo napenda kuimba sana Yesu ndiye maji. Na kuna wimbo nasema kwamba usije tukana nyumbani. Yaani niseme karibu zote nyimbo zote, na kuna wimbo mwingine unasema kama si wewe Bwana ningekuwa wapi? Kama si wewe Bwana, kama si wewe Bwana, mimi ningekuwa wapi? Hivyo yani zote zinanibariki kwa kweli.
Wow. Mtazamaji wa Holiness TV, nilikuahidi kwamba tutaenda kuimba wimbo wa Nifundishe wa kwake Brayson. Lakini kabla hatujaenda kuimba wimbo huu, labda tungeweza kusikia kutoka kwa Brayson nini ambacho anakushauri wewe mwimbaji au mtu yeyote ambaye ni Mkristo na anatamani kumtumikia Mungu, maneno machache kutoka kwake Brayson.
Yes.
Yes.
Kitu ambacho ninachowasihi waimbaji wenzangu, unajua tusifanye maigizo kwenye uimbaji. Unajua uimbaji ni huduma. Kama umeitwa kwenye eneo la Injili, uimbaji, yani eneo la Injili kwenye uimbaji ni huduma. Tusifanye maigizo. Na pia jua kwamba watu hii karama uliokuwa nayo, jua kwamba watu ndio wanahudumiwa kupitia hivyo. Vijana sasa hivi wanapenda nyimbo sana, wanapenda kuabudu, wanapenda kusifu na kuabudu, lakini wakisikia kuna maombi kweli utakuta watu watatu kanisani. Kwa sasa sisi waimbaji tunatakiwa kuwa na nguvu nyingi ya kuweza kumshikilia Mungu, umeona, ili kuweza kuwakamata vijana wote ambao waliokuwepo section hiyo, umeona. Kwa namna kama hiyo. Kwa mimi ninachokusihi mwimbaji, kuwa serious, alafu usichoke kukaa kwenye maombi, usichoke. Mungu yupo anakusikia, haijalishi ni wapi unapopita, lakini katika vyote Mungu yuko upande wako. Na pia usiimbe tu kwa vile fulani anaimba, imba kwa kuwa Mungu amekuwekea kitu ndani yako, ndipo uimbe na utoe. Kwa sababu watu wengi sana sasa hivi wanapenda yani kuiga, kukopi. Unaona fulani, hapana. Imba kile Mungu anachotaka uimbe. Yaani ingia kwenye maombi, kaa kwenye maombi, muulize Mungu ni kitu gani sasa hivi unachonihitaji nifanye, atakupa.
Okay.
Asante sana. Yeah.
Sawa, naomba nifundishe.
Ndio.
Hebu tupe vionjo kidogo vya huu wimbo. Yaani nifundishe.
Okay. Nifundishe kusimama na neno lako. Nifundishe kuyashika maagizo yako. Nifundishe kuisema kweli yako. Nifundishe kusimama na neno lako. Nifundishe Bwana kusimama na neno lako Bwana. Nifundishe Yesu.
Nifundishe.
Asante sana mtazamaji ambao unanitazama kupitia Holiness TV.
Yeah.
Mimi naitwa Dani Daniel na hii ni Holiness TV ambapo tunapatikana kupitia Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, lakini kupitia www.holinesstv.com, lakini kupitia app ya Play Store ambayo ni Holiness TV. Usisahau tu kwamba unaweza ukatucheki kupitia 0757 24 19 16, lakini pia 0682 377 884 au email yetu ambayo ni holylifemediagroup@gmail.com, holylifemediagroup@gmail.com. Cheki na sisi tuweze kufanya huduma nyingi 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 nyingi, na Bwana akubariki. Brayson, hujatuambia unapatikana kwenye kurasa gani hasa?
Yes.
Kuna watu ambao wanatamani sasa hivi wakitoka hapa baada ya kuangalia hii wamtafute Brayson.
Okay, mimi ninapatikana pia nina channel YouTube, unaweza ukanitafuta kwa jina la Brayson Augustino.
Okay, Brayson Augustino.
Brayson Augustino, Brayson Augustino. Na pia Facebook ninapatikana kwa jina la Brayson Augustino. Pia Instagram napatikana kwa jina la Brayson BM Official. Asante.
Asante sana. Mungu akubariki Brayson.
Amina, asante sana.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Kazi yako ni njema, usikate tamaa.
Amina.
Barikiwa sana. Amen. Mtu wa Mungu, stay blessed. Endelea kutazama Holiness TV, download application yetu na Mungu akubariki. Amen.
Amen.